Msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, penda tena kwa mara nyingine nikukaribishe katika neno la Mungu jioni ya leo. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, ametulinda na kutupigania katika vitu vingi, na ndiyo maana tuna kila sababu ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Kama kawaida, mimi naye kuletea neno la Mungu naitwa Mchungaji Cosmas Gonzali Kanunu. Niko hapa kanisa la Baptist Efeso, kituo cha maisha mapya. Tunaendelea kujifunza Biblia kwa sababu ni agizo. Ni agizo la Yesu Kristo. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba nendeni ulimwenguni mkawahubiri, mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru mimi. Kwa hiyo haya tunayoyafundisha ni maneno yake Yesu aliyoyasema. Ina maana tunatimiza agizo kuu. Na hili ni la maana sana kukaa kila wakati unalikumbuka kwamba usipokubali kujifunza, maana yake ni kwamba wewe umeshindwa kutimiza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali ukubali kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukikubali kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu, nataka nikwambie ya kwamba Mungu atakuinua sana. Atakuinua mno, tena atakuinua tena na tena. Tunaendelea kujifunza kufikia malengo yetu ya mwaka huu ya ambayo tumeyakusudia. Unajua kila mmoja, kila ninapoanza kipindi changu anasema ya kwamba kila mmoja ana malengo aliyoyakusudia. Kwa hiyo kama kuna malengo uliyoyakusudia na kuonyesha njia ya kuyafikia. Ndio maana lazima tujifunze. Katika mafundisho yaliyopita tulikuwa tukiangalia sana jinsi ambavyo tunaweza kushinda, tunavyoweza kuishi kwa amani, tunavyoweza kupambana na matatizo, lakini sasa tunajifunza njia za kuyafikia matarajio yetu. Ndio maana nilifundisha jambo la kwanza, umjue Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu kwa kiwango cha juu. Biblia inasema mema yatakuijia. Lakini jambo la pili nilisema kwamba ili uyafikie malengo yako, mng'ang'anie Mungu kwa sababu ndio jibu la maisha yako. Nikasema jambo la tatu kwamba ili ufikie malengo uliyoyatarajia unahitaji kumtii huyu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaongoza maisha yako. Nikasema jambo la nne ya kwamba ni lazima ushinde mwili. Mwili ni adui mkubwa wa Mungu. Ni adui mkubwa. Kuna mambo ambayo mwili unatamani, unashindana na mambo ya Mungu. Nilisema ya kwamba ukiushinda, jitahidi kuushinda mwili. Kamoja jambo la tano, jifunze kuwa shujaa. Wewe ni askari, pambana na majaribu. Na nikafundisha sehemu tatu za majaribu yanakotoka. Kwanza yanatoka kwa watu unaoishi nao, halafu yanatoka katika mwili, yanatoka pia kwa shetani. Kwa hiyo pambana mpaka ushinde, na utashinda kwa sababu ninajua hakika ya kwamba wewe unaye Mungu. Nikafundisha jambo la sita, nikasema unahitaji kujua kwamba kuna njia nyingine. Unahitaji kuamini kwamba vita ulio nayo sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Vita ni ya Bwana. Ndio maana tulisema Daudi alisema, mimi sipambani na wewe. Mimi sipambani na wewe Goliath. Vita sio yangu, ni ya Bwana. Na Bwana anasema atakuweka mikononi mwangu. Uwe na ujasiri. Nikasema uwe na ujasiri kabisa. Uwe na ujasiri ukiwa katika imani. Nikafundisha jambo la saba kwamba ni lazima ujue chimbuko lako umetokana na nini? Chimbuko la mafanikio yako ni nini? Wewe ni mtu wa agano. Mungu aliagana na baba yetu Ibrahim, kamwambia nitakubariki. Wewe sio mtu wa kulia, wewe sio mtu wa shetani, wewe sio mtu wa kujidharau. Wewe ni mtu wa agano, ni mtu wa baraka. Kasema jambo la nane, lakini lazima ujue umetokana na ukoo gani. Yawezekana ukoo uliokuzaa nikasema kwamba ni wa waabudu mizimu. Kwa hiyo una kila sababu ya kukata zile nira.
Kwa sababu unajua roho huwa hazifi, nilisema zinafuatilia, zitakufuatilia. Ndio maana unaweza ukuta ukoo mwingine ni maskini tu, ni roho inayoishi. Jua chimbuko, halafu usishiriki, kataa kushirikiana na mambo hayo. Ingawa inaweza ikakugharimu sana, lakini lazima ukatae. Lakini ni kulitumia jina la Yesu kwa imani. Unajua hakuna kitu kikubwa ambacho Mungu ametuachia kama silaha. Musa alipewa fimbo. Kwa nini tulitumie jina la Yesu? Watu wengine wanajiuliza sana, hivi kwa nini tunatumia sana jina la Yesu? Kwa nini tulitumie jina la Yesu? Kuna sababu yoyote? Wengine wanakataa, wanasema jina la Yesu si ilikuwa ni wa Wakristo. Nataka nikuambie jina la Yesu sio la Wakristo. Jina la Yesu tumepewa wanadamu. Ndio maana Yesu ni Mungu. Ni Mungu kabisa. Wala hatuwezi kumumunya maneno haya kuyatamka, hata kama wewe ukubali usikubali, bado Yesu ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe alitamka. Alitamka mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, ukakisoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 7, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 7, ukasoma ule mstari wa 14, Mungu anamuonyesha Isaya bila kumficha, kwa sababu Isaya mara nyingi alikuwa akipokea ujumbe kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Mungu akamuonyesha Isaya, akamwambia maneno haya: Bwana mwenyewe atawapa ishara, sio Mungu, sio mtu. Bwana mwenyewe atawapa ishara, atawapa kitu ambacho mtakiona, atawapa kitu ambacho utakitazama kwa macho. Anasema kwa sababu bikira atachukua mimba. Mungu anazungumza, halafu atazaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Emanueli. Bwana mwenyewe anasema ataliweka jambo hilo wazi. Ukisoma katika Agano Jipya, katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 23, utaona maneno yaliyoongelewa katika sura hii ya kwanza ni maneno ya malaika. Malaika anaeleza mwandishi alivyozaliwa Yesu na bikira. Anasema ukianzia mstari wa 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu ambaye ni mama yake alipokuwa amechumbiwa, ameposwa na Yusufu, kabla tu hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika Isaya anasema Bwana mwenyewe atawapa ishara, yani ataliweka hilo jambo wazi. Naye Yusufu, Biblia inasema kwa vile alivyokuwa mtu wenye haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha Mariamu alipoonekana ana mimba.
Pengine kibinadamu Yusufu alianza kufikiri ya kwamba huyu mama ana mume mwingine. Biblia inasema wakati akifikiri hivyo, mstari wa 20, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Malaika wa Mungu, yani Mungu alitumia malaika. Kumbuka katika Isaya anasema atawapa ishara, atayaweka mambo hayo wazi, wala hayawezi kujificha. Ndio maana nasema ili kufikia malengo yako tumia jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu katika historia ni Mungu. Ngoja nikwambie, alipomtokea akasema hivi, Yusufu mwana wa Daudi anamwambia, usihofu kumchukua Mariamu ambaye awe mkeo, maana mimba aliyo nayo sio ya mtu. Kwa maneno mengine anasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewakomboa watu wake na dhambi zao. Sikia nikwambie, malaika anatamka jina ambalo Mungu hakuongea na Isaya. Kwa nini anatamka jina hili Yesu? Kwa sababu jina Yesu ni kukomboa, ni mkombozi. Kwa lugha ya Kiyunani na Kiebrania, maana yake aliongea lugha ya asili kabisa. Malaika aliongea lugha ambayo Yusufu ataielewa. Kwa maana kama angetumia yale ambayo Mungu aliongea na Isaya, pengine asingeelewa huyo mtoto atafanya kazi gani. Ndio maana anatumia neno utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Malaika ananukuu maneno ya Mungu. Hayo yametokea ili litimie neno lililonenwa na Mungu kupitia kwa nabii Isaya akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu kuwa pamoja nasi. Haleluya. Unapoliona jina la Yesu, maana yake ni mkombozi. Unapoliona jina la Emanueli, yani ni Mungu atakuja kukaa pamoja na wanadamu. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ikiwa Mungu anakuja kukaa pamoja na mimi ili anisaidie katika shida zangu, kwa nini nisimtumie kuyafikia malengo yangu? Kwa sababu amekuja kujishughulisha na maisha yangu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Sefania, ngoja nikupitishe katika vifungu. Ukisoma katika Agano la Kale, Nabii Sefania anasema Mungu yuko katikati ya wanadamu. Yaani anasema Mungu yuko katikati ya watu wake. Sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 15. Bwana ameziondoa hukumu. Yaani kuja kwa Yesu, kuja kukaa pamoja nasi, aziondoe hukumu, aondoe rana, aondoe shida. Haleluya. Hiyo ndiyo maana yake Yesu kuja kukaa. Anasema Bwana ameziondoa hukumu zako, amewatupa nje adui yako. Mfalme wa Israeli, naam, yeye Bwana yu katikati yako, mfalme wa Israeli ambaye ni Yesu Kristo. Tazama, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mfalme wa Israeli Yesu anakaa katikati yako. Sefania anasema ili aziondoe hukumu, amtupe nje adui yako. Hutaogopa sasa uovu tena. Mstari wa 16, katika siku ile Yerusalemu ataambiwa usiogope. Na maneno haya aliyatumia Yesu mara nyingi kwa wanafunzi wake, na Mungu ameyatumia mara nyingi kwa watu wake katika Agano la Kale. Nami nasema leo, usiogope. Mungu yu katikati yako ili amtupe nje adui yako ambaye ni shetani anayeweza kukufanya usifikie malengo yako. Haleluya. Na ndiyo maana nataka nikuambie kwamba tumia jina hili, mweleze shida zako. Ikiwa mtu anakaa pamoja na wewe, ina maana anajua shida ulizo nazo. Mara nyingi nikifundisha somo hili huwaga nasema hivi, baba anajua shida za mtoto wake. Mtoto ataeleza shida yake, atasema wazi bila kuogopa. Baba, nina shida ya karo. Baba, ninaumwa, nina homa, ninahitaji kwenda kupima malaria, ili baba atoe pesa kwa mtoto wake. Lakini pia mama anajua, hata kama ni mtoto mchanga anayenyonya, akikaa analia, anajua kwamba anahitaji kunyonya. Akikataa kunyonya, ataanza kusema mtoto huyu pengine anaumwa. Ataanza kumshika. Akisikia ana joto, anajua mtoto wangu ana homa, hata kama hazungumzi, maana anajua shida yako. Ikiwa ni mtoto mkubwa, akiwa analia, atamuuliza unalilia nini? Anataka kutatua tatizo lake. Unalilia nini? Unalilia nini? Maana yake anajua shida zako, anajua matatizo ulionayo, anajua kinachokusumbua, anajua kwamba unataka msaada. Anajua Mungu anajua vizuri sana. Na ndiyo maana unahitaji kujua ikiwa Mungu, ikiwa Yesu anakaa katikati yako, maana yake anajua shida zako. Haleluya. Anajua vizuri sana. Ndio maana nakwambia tumia jina la Yesu. Ndio maana unahitaji kujua kabisa mapema. Ndio maana Yesu kama anajua, wala huwezi kuwa na shida. Kama unakumbuka wana wa Israeli, Mungu anawaambia mnalilia nini? Kwa nini mnalia? Kwa nini mnalia? Shida ya wana wa Israeli kwa nini? Walianza kufikiri Mungu hajui shida zao, hajui matatizo yao, wakaanza kulia ovyo. Ukijifunza vizuri, utashinda.
Kama huijui Biblia, huwezi kufikia malengo yako. Ukiijua Biblia utafikia malengo yako. Nataka niwaambie wenzetu waliojua Biblia ndio maana wanashika hizi nchi za Ulaya, wanajua sana, maana walisoma, wakachunguza Biblia, wakapima, wakaona mafanikio yote ya mwanadamu yako katika Biblia. Halafu nyinyi mnasema wanatuletea dini. Hawajatuletea dini. Walisoma, wakachunguza, wakatafiti, wakaona ni kitu gani ambacho kinaweza mtu kumletea maendeleo makubwa. Wakasoma Biblia. Waliposoma Biblia wakagundua ndani yake kuna utajiri mkubwa. Walijua. Ndio maana unahitaji kujua hata wewe mwenyewe kwamba ndani ya Biblia ndipo kuna mafanikio makubwa. Unahitaji kulijua hilo. Unahitaji kulielewa. Ndio maana Musa alijisahau alipokuwa anawatoa wana wa Israeli Misri. Wakati mwingine alikuwa anashindwa. Bwana anamwambia Musa, nyosha mkono wako. Si una fimbo? Nyosha mkono wako. Ambayo nimeifanya kuwa ulinzi kwa wana wa Israeli wakati wanasafiri. Walikuwa wanajua sana kwamba fimbo ndiyo ilikuwa inawakomboa. Na fimbo yetu sasa inayoweza kupiga mawimbi ni jina la Yesu. Ndio maana ukisoma mara nyingi utaona wana wa Israeli walipolia walinyosha fimbo. Wamefika bahari ya Shamu, wanaona mbele kuna bahari, wanaona nyuma kuna shida, wanaona kila kitu hakiendi. Walipoanza kulia, Mungu akawauliza, unalilia nini? Mimi si nimekupa silaha? Unalilia nini? Kwa nini unahangaika? Kwa nini unakaa unateseka sana? Kwa sababu walifika mahali wanasahau. Ndio maana hebu tusome Kutoka 14. Tusome kitabu cha Kutoka sura ile ya 14. Nataka uyajue maneno haya kwa sababu ni maneno makubwa sana katika Biblia. Kutoka sura ya 14. Ukisoma Biblia inaniambia mstari ule wa tuanze na mstari wa 17. Musa akawaambia watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Farao alikuwa anawafuata. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Kwa nini? Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mungu alikuwa anakaa katikati na wana wa Israeli kwa njia mbili. Alikuwa anakaa nao kupitia sanduku la agano, Na katika sanduku la agano palikuwemo na fimbo ya Musa. Lakini sasa hivi hawezi kukaa tena na sanduku la agano na fimbo ya Musa. Sasa hivi anakaa katikati yetu. Sefania anasema Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe anakaa katikati yetu. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Nawe inua fimbo yako ukainyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita salama katika bahari. Mimi kama Mungu nitaufanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake yote na kwa wapanda farasi wake wote. Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mungu anaongea na Musa, anamwambia waendelee na safari, wafikie malengo yao ya kuingia nchi ya Kanani. Kwa sababu gani? Ikiwa mtu anakaa pamoja na wewe, ina maana anajua shida zako. Kwa sababu Mungu alikuwa anakaa pamoja na wana wa Israeli, alijua shida zao. Biblia inasema Musa akanyosha mkono wake juu, mstari wa 21, ya bahari. Bwana akaifanya, sio Musa, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo, Mungu mwenyewe. Ndio maana tuliposoma katika kitabu cha Sefania inasema Mungu atamtupa nje adui yako, hutamuona tena. Atatupa nje magonjwa, hutayaona tena. Atatupa nje hofu, hutaiona tena. Kwa nini? Kwa sababu anajua shida yako. Ndio maana nasema tumia jina la Yesu. Katika historia ni Mungu anayekaa pamoja na wewe. Haleluya. Ni Mungu anayekaa pamoja na wewe. Sefania anasema Bwana yu katikati ya watu wake. Bwana mwenyewe akaigawanya bahari, sio Musa. Bwana mwenyewe aliigawanya bahari kwa upepo. Musa alifanya tu tendo aliloambiwa na Mungu. Kama sisi tumeambiwa ombeni kwa jina langu, kazi yetu ni kumwambia, ni kulitumia jina la Yesu, kuomba kwa jina la Yesu na kuliamuru jina la Yesu. Musa aliambiwa tu, inua fimbo yako wewe uielekeze kwenye bahari, mimi nitafanya maajabu. Alipoinua tu fimbo, Bwana mwenyewe akaigawanya bahari. Mstari wa 22, wana wa Israeli wakaenda ndani katika bahari, katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta mkono wa kushoto na ukuta mkono wa kuume. Wana wa Israeli wakapita salama, na wale wa Misri wakafuata, wakaingia ndani. Biblia inasema ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akaichungulia jeshi la Wamisri, sio Musa. Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri, sio wana wa Israeli. Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri. Kwa sababu gani? Si anakaa pamoja na wana wa Israeli. Anakaa nao kwa njia gani? Kwa sanduku la agano na kwa fimbo ya Musa. Na sasa anakaa na sisi kwa njia gani? Anakaa na sisi kupitia jina la Yesu akiwa ndani yako. Ina maana anayachungulia majeshi yanayokufuatia. Anachungulia shida anazozifuatia.
Haleluya. Anachungulia magonjwa yanayokufuatia. Anachungulia mateso uliyo nayo. Haleluya. Alipoyachungulia akafanyaje? Akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, tukimbie, tuwakimbilie wana wa Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa tena, kazi ya Mungu ni kusema tu, si yuko pamoja nao? Anatembea pamoja nao. Sasa una shida gani msikilizaji wangu wewe? Mbona umekata tamaa sana wakati Bwana yu katikati yako? Anakaa kwenye familia yako, anakaa pamoja na wewe, anakaa pamoja na watu wako, anakaa na watoto wako, anakaa na ndoa yako mama, anakaa na mume wako, anamchungulia, anakuchungulia wewe, anachungulia watoto, anachungulia habari za maisha yako. Kwa nini una shida? Litumie jina la Yesu kufikia malengo yako. Biblia inaniambia, akamwambia tena, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha. Kazi yake ilikuwa ni hiyo tu. Yeye alikuwa ni kunyosha tu, tena sio kuyapiga maji, ni kunyosha tu. Na wewe umeambiwa tamka tu, ombeni kwa jina langu. Musa wala alikuwa hazungumzi, alikuwa akinyosha tu fimbo namna hii, Mungu anatenda kazi. Na wewe unaambiwa ni kutamka tu. Omba kwa jina la Yesu, kemea kwa jina la Yesu, hamisha mikosi kwa jina la Yesu, hamisha kitu chochote kwa jina la Yesu, hamisha umaskini kwa jina la Yesu, hamisha magonjwa kwa jina la Yesu. Una shida gani? Musa alikuwa ananyosha tu fimbo namna hii, maana Mungu anakaa pamoja nao. Nimesema hivi, ikiwa mtu anakaa pamoja na wewe, ina maana anajua shida zako zote. Biblia inasemaje? 28, yale maji yakarudi yakaifunika magari ya wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililokuwa likiingia katika bahari nyuma yao, hali hakusalia hata mtu mmoja. Maana Bwana alichungulia akaona. Bwana achungulie kwenye familia yako, aone shida iliyopo. Bwana achungulie uchumi wako, msikilizaji wangu, aone shida iliyopo. Namuomba Bwana achungulie kwa watoto wako, aone wanavyofeli, halafu afanye kitu. Kazi yako ni kumwambia tu. Kazi ya Musa ilikuwa ni kunyosha fimbo tu. Biblia inasema, lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu, katikati ya bahari, nayo maji yalikuwa ni ukuta upande wa kuume. Ndipo Bwana akawaokoa Waisraeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri wameelea kwenye bahari, wamekufa wote. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana. Na mimi natamka mwaka huu utaona kazi kubwa atakayoifanya Bwana ili ufikie malengo yako. Hakika, hakika, nasema hakika, hakika kabisa utaiona kazi kubwa atakayoifanya Bwana. Wewe kazi yako ni kulitumia jina la Yesu tu. Tumia jina la Yesu. Halafu ndipo watu wote wakamcha Bwana, wakamwambia Bwana na Musa mtumishi wake. Wakamwamini Bwana.
na Musa mtumishi wake. Kwa nini? Wameiona ile kazi kubwa aliyoifanya. Bwana anajua shida zako. Jambo la pili, ikiwa mtu anakaa pamoja na wewe, anajua mizigo ulionayo, hawezi kukuacha. Ikiwa Yesu anakaa pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyetamka. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 28, yeye mwenyewe Yesu alitamka. Unahitaji kuyadai matamko ya Bwana. Yesu anasema hivi, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mara unakimbia kwa ndugu, mara unakimbilia kwa rafiki, mara unakimbilia kwa majirani, mara ukimbia kwa katibu mtendaji, mara ukimbie. Nataka nikwambie, anayekaa pamoja na wewe ni Yesu. Nataka nikwambie ukweli. Mara unakimbilia kwa mchungaji, ni sawa kukimbilia kwa mchungaji, lakini je, anakaa pamoja na wewe mchungaji? Anakaa kwako hapo? Je, analala pamoja na wewe? Je, anakesha pamoja na wewe? Mchungaji yuko kwake na wewe uko kwako, baba yangu. Je, anaishi kwenye chumba chako mchungaji? Je, mwinjilisti anaishi kwenye chumba chako? Ni sawa kuwashirikisha watumishi wa Bwana ili waombe, lakini nataka nikuambie, kama unataka kuyafikia malengo yako, mwambie anayekaa pamoja na wewe. Isaya aliambiwa, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, mutamwita jina lake Emanueli, yani Mungu kukaa pamoja na mwanadamu. Na alikuja kwa njia ya Roho siku ya Pentekoste, akamkalia kila mmoja, akaingia ndani. Ndio maana Yohana anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha hodi, mtu akisikia sauti yangu atafungua mlango wake, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye na yeye pamoja nami. Soma Ufunuo 20. Mungu anakaa pamoja na sisi kwa njia ya jina la Yesu. Ndio maana ana mwaliko mkubwa na sauti ya kujiamini, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha. Kwa maneno mengine, mtafikia malengo yenu. Maana ukifikia malengo yako, si unapata raha. Haleluya. Sijaona mtu akawa na raha aliyefeli. Tulisikia wengine walipokosa mitihani walijinyonga, hawakuwa na raha walipokosa kuchaguliwa. Maana alikuwa na asilimia pengine ya 100% kwamba anakwenda form 5. Alafu ukajikuta kwa bahati mbaya lengo lako hilo halikufanikiwa. Wengine wanakunywa sumu, wengine wanajinyonga. Maana yake amejinyonga kwa nini? Amejinyonga kwa sababu hakufikia malengo yake aliyoyatarajia. Huwezi kuwa na raha. Huwezi kumwabudu Mungu kwa raha usipoyafikia malengo yako. Na kufikia malengo yako, kuna mtu anayekaa pamoja na wewe, analala pamoja na wewe, anakula pamoja na wewe, anaishi pamoja na wewe, naye ni Yesu. Sikia sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana. Anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitampumzisha. Nitampumzisha. Maana yake anasema, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha. Huwezi kupata raha kama hujafikia mafanikio yako. Ndio maana anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha hodi, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, nitaingia kwake. Kabisa, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye. Na ndiyo maana unaposoma Biblia, angalia maneno, angalia maneno yaliyotumika. Tazama na simama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake. Akisikia sauti yangu. Na sauti ya Yesu ipi? Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hiyo ni sauti ya Yesu, sio sauti ya kanunu, sio sauti ya mchungaji wako, ni sauti ya Yesu. Ni sauti ya Yesu, njoni kwangu nyinyi nyote. Je, umeisikia? Je, umewahi kuisikiliza ukamwendea Yesu kwa imani, kwa hakika? Na kama ulimwendea, je, amefanya nini? Maana ndiye anayejua mizigo yako, sio mwanadamu mwingine. Huyo ndiye anayejua mizigo yako. Huyo ndiye anayejua shida ulionayo. Huyo ndiye anayejua mateso ulionayo. Je, umeisikia sauti yake? Sauti ya huruma? Sauti ya upendo? Sauti ambayo kwa kweli ukiisikiliza hata wewe mwenyewe utajisikia amani. Ndio maana mimi nasema hivi, ikiwa utaelewa Biblia, umefikia malengo yako. Umefikia malengo yako. Kama utaelewa Biblia, huwezi kuyafikia malengo yako. Huwezi kuyafikia. Duniani kuna shida, duniani kuna mateso, duniani kuna vitu vingi. Lakini kumbuka, kuna mtu anayekaa pamoja na wewe, anayejua shida zako, naye ni Yesu Kristo peke yake. Ni Yesu Kristo peke yake, sio mwingine. Huyu ndiye ninayekuhubiri habari zake. Huyu ndiye ninayekuambia ya kwamba tumia jina lake kufikia malengo yako. Tumia jina lake kufikia uliyoyatarajia. Tumia jina lake kufikia yale uliyoyakusudia. Ukitumia njia ya ndugu utachoka haraka. Ukitumia njia ya watu utachoka haraka. Ukitumia njia ya marafiki utachoka haraka. Ukitumia njia ya watu wengine utachoka haraka sana.
Ukitumia kusaidiwa misaada na wanadamu, utachoka haraka sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo, Yohana anasema, baada ya hayo naliona, natazama mlango umefunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikisema nami, ikisema, panda huku nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Anaona, akasikia sauti. Alipokuwa akitazama, akasikia sauti nyingine. Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 20 unasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo sura ya 3. Sikia sauti ya Bwana. Anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, mtapata raha. Maana yake mtafikia malengo yenu. Haleluya, mtafikia malengo yenu. Ukitaka kufikia malengo yako, tumia jina la Yesu. Na ndiyo maana kitabu cha Ufunuo mimi huwa kinanifariji sana. Huwa kinanifariji sana ninaposikia maneno haya, sauti ya Yesu inayosema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Yeye aliye na sikio, wewe unayenisikiliza, maana yake una masikio. Anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aliambia kanisa. Haleluya. Ambaye Roho ayaambia makanisa. Na kanisa ni wewe unayenisikiliza. Yesu ndiye anayejua shida zako, anajua mizigo yako, anajua tabu zako, anajua yanayokusumbua, anajua yanayokutesa, anajua yanayokuhangaisha, anajua kwa nini uko mahali pale, anajua kwa nini una shida, anajua kwa nini una matatizo makubwa. Nataka nikuambie, Yesu mwana wa Mungu anajua shida zako, anajua mateso yako, anajua kinachokusumbua, anajua kwa nini unalia, anajua kwa nini unateseka, kwa sababu anakaa pamoja na wewe. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Ikiwa Yesu anakaa pamoja na wewe, ina maana anajua shida zako zote. Ikiwa Bwana anakaa pamoja na wewe, anajua mizigo ulio nayo, lakini anajua maisha yako kwa ujumla. Jambo la tatu, anajua maisha yako yote kwa ujumla wake. Katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Yeremia, ukisoma ile sura ya kwanza tu utajifunza kitu pale. Mungu anaongea na Yeremia moja kwa moja.
Neno la Bwana lilimwijia, mstari ule wa 4, kusema likamwijia, anasikia. Mungu anamwambia, ni kweli tunazaliwa na mama yetu na mama zetu na baba, na mimi nilizaliwa, nina baba, nina mama. Mama yangu anaitwa Rusia, baba yangu alikuwa anaitwa Danieli, ameshakatangulia mbele ya haki. Kwa maneno mengi, kwa kabla hajabatizwa alikuwa anaitwa Bunzali, na ndio na maana anaitwa Cosmas Bunzali Kanunu. Jina Bunzali ni la baba yangu kabla hajabatizwa. Alipobatizwa akaitwa Danieli. Mama yangu akaitwa Rusia. Walipookoka, walipompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kweli walijua maisha yangu, lakini walifikia mahali wasijue maisha yangu ninaishije, kwa sababu nilijitegemea mimi na mke wangu. Lakini baada ya kusoma na kusoma Biblia na kufungua moyo wangu na Yesu kuingia ndani, nikajua aha, kumbe baba na mama hawakujua mambo mengi. Jambo la kwanza Yeremia analoambiwa, kabla hajatungiwa mimba, baba yangu hakujua hili, lakini Mungu alikuwa anajua hili. Kabla sijatungiwa mimba, Mungu alinifahamu. Biblia inamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla hujabebewa mimba, Mungu anakufahamu kwa sababu alikaa pamoja na baba yako na mama yako akakuweka tumboni. Wewe unayenisikiliza, nisikilize kwa makini sana. Tumia jina la Yesu kufikia malengo yako. Halafu anamwambia jambo la pili, hata ulipokuwa tumboni kabla hujazaliwa, mimi nilikufahamu. Ina maana anayejua mzunguko wa maisha yako yote ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu anayeweza kujua mwanzo wa mtu na mwisho wa mtu, ni Mungu peke yake. Ina maana anajua hata kama unateseka, Mungu anajua mwisho wako ukoje. Usikate tamaa, wala usiogope, wala usilie. Usijililie. Yupo anayejua maisha yako, naye ni Mungu peke yake. Na alipojua hilo, alitupa jina la Yesu. Tulitumie kufikia malengo yetu, kufikia malengo aliyotukusudia Mungu. Yeremia anaambiwa na Mungu, kabla hujabebewa mimba nilijua kwamba utazaliwa mtoto wa kiume, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako mimi nimekupangia namna ya kuishi. Haleluya. Watu wanagombania urithi wa baba yao mpaka wanakatana mapanga, eti urithi, mpaka sheria eti zikawekwa na nchi za kurithi, eti anarisi urithi, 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 mashamba, sijui nyumba. Nataka nikwambie usitegemee kurithi. Mungu ameshakupangia maisha yako, sio ya kurithi kwa baba yako wala sio ya kurithi kwa mama yako. Mungu ana mpango na maisha yako wewe kama wewe. Mimi namshukuru Mungu sana, alinifundisha mapema mambo haya. Sikufikiria urithi kutoka kwa baba kabisa kabisa kabisa, sikufikiria hata kidogo. Ninapofundisha hivi lazima wajue hilo, na wasikilizaji wangu lazima mjue hilo kwamba Mungu ana mpango na maisha yako, na kitu alichotupa cha kutufikisha kwenye mpango wa Mungu ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa kabisa. Yesu akazaliwa. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Unalilia nini? Tunapokwenda kuomba, jua ya kwamba ikiwa Yesu anakaa pamoja na wewe, basi ujue kwamba anajua shida zako, anajua mizigo yako, Anajua maisha yako kwa ujumla mpaka mwisho wake. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Mungu akuinue na Mungu akupiganie. Mungu akuokoe na Mungu akufikishe kwenye malengo yako. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana wasikilizaji wetu.